Ai, Wakenya tumekuwa na fake promises mingi. Tushaka wanasiasa bana. Unani promise sijui mara oh tuko club ah bro nikimali alifuliza you I don't have anything.
Bana, kuwa kama Matata na tu promise wanakuja Kenya wanakuja.
Si utume. Wanakuja.
Ati msanii anasema atatoa ngoma album January.
January.
Ni August.
Bado, bado, bado.
Kiateka uliniambia nikiingia kwa nyumba utaniwekea DStv miaka 7. Mpaka sasa nimeuza TV yenyewe.
Sasa hivi nimebaki na DStv niliuza.
Niliuza bana.
Nani?
Ukatoka kwa group ya WhatsApp kuchangia harusi.
Bana.
Disemba ifiki, pesa yetu iko wapi?
Tuwekee mchele bana.
Umedate mdem miaka 5 umempromise utamuoa, umuoe bana. Kama humtaki mrudishe kwa street.
Mdem hadi nimekutumia pin fare ukuji unipei.
Eh.
Unaniambia tu oh I miss you, I miss gani?
Juu tuko kwa bar tumeelewa unaanza kunipromise ati ah na kuconnect na connect. Bro, hiyo ni ulevi, hata kunipea fake promises bana.
Ah, uliniambia nijilete sherehe utanirudisha. Sasa hiyo nimebaki na mabausa.
Bana, bana.
Nani amenijileta? Hiyo ni Gillette, hiyo ni unyo nayo. Ah, wewe nani wewe?
Sio wanasiasa eh.
Fake promises jiwekee.
Lakini hata Matata walinipromise wewe manzie jo tutafanya collab 3 years, 3 years hakuna collab.
Ndio hapa. Kata kata hiyo kitu.